Zangu, karibuni katika tafakari yetu ya leo ambayo ni Dominika ya pili ya Pasaka mwaka B, tarehe 8 ya mwezi wa 4 mwaka 2018. Katika Dominika ya leo masomo yetu yanapatikana katika Matendo ya Mitume, somo la kwanza. Somo la kwanza linapatikana katika Matendo ya Mitume sura ya 4 aya 32 hadi 35. Somo la pili linapatikana katika barua ya kwanza ya Mtume Yohane kwa watu wote aya ya 5, sura ya 5 aya ya kwanza hadi ya 6. Na Injili inapatikana katika Injili ya Yohane sura ya 20 aya ya 19 hadi ya 31. Tusikilize somo la Injili. Ikawa jioni siku ile ya kwanza ya juma, pale walipokuwapo wanafunzi, milango imefungwa kwa hofu ya Wayahudi. Akaja Yesu akasimama katikati, akawaambia, "Amani iwe kwenu." Naye akiisha kusema hayo, akawaonyesha mikono yake na ubavu wake. Basi wale wanafunzi wakafurahi walipomwona Bwana. Basi Yesu akawaambia tena, "Amani iwe kwenu. Kama Baba alivyonituma mimi, mimi nami nawapeleka ninyi." Naye akiisha kusema hayo, akawavuvia, akawaambia, "Pokeeni Roho Mtakatifu. Wowote mtakaoondolea dhambi wameondolewa, na wowote mtakaowafungia dhambi wamefungiwa." Walakini mmoja wa wale tenashara, Tomaso aitwaye Pacha, hakuwapo pamoja nao alipokuja Yesu. Basi wanafunzi wengine wakamwambia, "Tumemwona Bwana." Akawaambia, "Mimi nisipoziona mikononi mwake kovu za misumari, na kutia kidole changu katika mahali pa misumari, na kutia mkono wangu katika ubavu wake, mimi sisadiki hata kidogo." Basi baada ya siku 8 wanafunzi wake walikuwapo ndani tena, na Tomaso pamoja nao. Akaja Yesu na milango imefungwa, akasimama katikati, akasema, "Amani iwe kwenu." Kisha akamwambia Tomaso, "Leta hapa kidole chako, uitazame mikono yangu, ulete na mkono wako uitie ubavuni mwangu. Wala usiwe usiyeamini, bali aaminie." Tomaso akajibu akamwambia, "Bwana wangu na Mungu wangu." Yesu akamwambia, "Wewe kwa kuwa umeniona umesadiki. Waheri wale wasioona wakasadiki." Basi kuna ishara nyingine nyingi alizozifanya Yesu mbele ya wanafunzi wake zisizoandikwa katika kitabu hiki, lakini hizi zimeandikwa ili mpate kuamini ya kwamba Yesu Kristo mwana wa Mungu, na kuamini muwe na uzima kwa jina lake. Neno la Bwana. Ndugu zangu, katika Injili tuliyosikia hivi punde, wazo kuu tunapata kwamba upendo wa kweli utusaidie kuwa na imani thabiti. Tumesikia Bwana wetu Yesu Kristo akiwatakia amani na kuwajuza kwamba kama Baba alivyonituma mimi, mimi nami nawapeleka ninyi. Naye aliposema hayo akawavuvia, akawaambia, "Pokeeni Roho Mtakatifu." Rejea Injili ya Yohane sura ya 20 aya ya 19. Nasi katika ubatizo wetu Bwana wetu Yesu Kristo ametupatia kazi hiyo tuitekeleze kama alivyokabidhiwa na Mwenyezi Mungu, na kwa msaada wa Roho Mtakatifu tunaweza kufanya hivyo, maana hutusimamia katika kweli. Pia katika somo la kwanza la kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya 4 aya ya 32 hadi 35 tumesikia Wakristo wa kwanza jinsi walivyokuwa na moyo mmoja na roho moja, na wala hakuna mtu yeyote aliyesema kuwa kitu chochote alichonacho ni mali yake mwenyewe. Ndugu zangu, Hatuwezi kutekeleza hayo bila kuwa na upendo wa kweli kwa Mungu na kwa jirani, kwa maana hutusaidia kuwa na imani kwa mambo ambayo tunaenda kufanya pamoja na bila kutafuta faida ya mtu binafsi. Rejea barua ya kwanza ya Mtume Paulo kwa Wakorinto sura ya 10 aya 24. Pia ndugu zangu, katika somo la pili ya barua ya kwanza ya Mtume Yohane kwa watu wote, tumesikia jinsi kuwa watoto wa Mungu tukisadiki kuwa Yesu Kristo ndiye mkombozi wetu. Sasa ni kwa jinsi gani tunakuwa watoto wa Mungu? Mtume Yohane anatuandikia kwamba kila mtu aaminie kwa Yesu Kristo amezaliwa na Mungu, na kila mtu ampendaye mwenye kuzaa ampenda hata yeye aliyezaliwa na yeye. Rejea barua ya kwanza ya Mtume Yohane kwa watu wote sura ya 5 aya ya kwanza. Ndugu zangu, katika ubatizo wetu tumezaliwa upya na Kristo na kuwa watoto wa Mungu kwa maana tumempenda Mwenyezi Mungu na kumwamini kuwa ndiye aliyemtuma mwanawe pekee atukomboe kwa kuteswa, kufa na kufufuka siku ya tatu kadiri ya maandiko. Ndugu zangu wapendwa, katika Dominika hii ya pili ya Pasaka, Bwana wetu Yesu Kristo anatukumbusha juu ya imani yetu tuliyopokea kwa njia ya ubatizo na kutumwa kama wamisionari kutekeleza kwa upendo kila tunachokipokea kwa Kristo. Kwa mfano, mimi na wewe tunaalikwa kuwafundisha watoto wetu, ndugu zetu na jamaa zetu walio Wakristo wa Katoliki kusali vyema kwa imani na kwa upendo kama Kristo alivyowafundisha wanafunzi wake. Rejea Injili ya Mtakatifu Mathayo sura ya 6 aya ya 9. Tunawezaje kufanya haya yote? Ni kwa kushiriki katika ngazi ya familia, jumuiya na taifa kwa ujumla, kwa kuondoa ubinafsi wetu na kugawana kile kidogo tunachopokea katika familia zetu, katika jumuiya zetu. Na kwa upande wa taifa ni kutumia vyema rasilimali za taifa ambazo tumejaliwa na Mwenyezi Mungu kwa manufaa ya wananchi yote na kwa vizazi vijavyo. Ndugu zangu, tukifanya hayo yote vyema kwa imani na upendo wa kweli, tutakuwa tumefufuka na Bwana wetu Yesu Kristo, na taweza yote hayo kwa msaada wa Roho Mtakatifu anayetupatia kweli yote. Ndugu zangu, upendo wa kweli hutusaidia kukuza imani yetu kwa Mungu na kutekeleza majukumu yetu kiaminifu katika familia zetu, jumuiya na kwa jamii inayotuzunguka na taifa kwa ujumla. Kwa watu kuwa na imani na upendo wa kweli kwa Mungu na kwa kila mmoja wetu atakachokabidhiwa, iwe katika ngazi ya familia, jumuiya, jamii na taifa kwa ujumla. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imeletwa kwenu na Frateri Cosmas Kangwele wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam, ninayesoma mwaka wa pili wa teolojia katika Seminari Kuu ya Segerea.